Ilikuwa ni siku moja, siku ambayo sitoweza kuisahau katika maisha yangu. Siku ambayo ninaweza nikasema ya kwamba kwangu ilikuwa ni kama vile siku ya mwisho katika maisha yangu, kwani yale yote ambayo niliweza kuyaona siku hiyo yaliifanya siku yangu ionekane ni siku ndefu sana, yaani ni zaidi ya miaka 2, lakini ikiwa ni siku moja tu. Kwa majina yangu ninaitwa John Makembo, ni mtoto wa kwanza katika familia ya Bwana Makembo Mkombozi, lakini vile vile nina wadogo zangu wawili ambao waliweza kunifuata. Wa pili alikuwa anaitwa Joshua, lakini watatu Amina. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo naweza nikasema sitoweza kuisahau katika maisha yangu yote. Yaani hata uniamshe kutoka usingizini siku hiyo siwezi kuisahau kamwe. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 9 za usiku nikiwa nimelala katika chumba changu, lakini ghafla nikaanza kusikia kishindo kizito nyuma ya dirisha la chumba changu. Kwa kuwa sikuwa muoga sana, nikainuka kutoka kitandani na kwenda kufungua dirisha ili kuchungulia, lakini kwa bahati mbaya niliweza kuwaona wazazi wangu wawili, yaani baba yangu pamoja na mama yangu, wakiwa wamevaa nguo nyeusi ambazo kwa haraka haraka unaweza ukasema ya kwamba walikuwa ni watu ambao wanafanya masuala ya uchawi. Niliweza kushtuka na kukimbia haraka haraka mpaka katika kitanda na kuchukua shuka na kujifunika. Sikuweza kutazama tena, lakini ghafla nikiwa katika lile shuka nikawa nimefungua macho kwa mbali, niweza kuona vivuli viwili vikiwa vinanisogelea. Kwa uoga nikaanza kusema ushindwe, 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 lakini wapi, wale watu ama vile vivuli viwili viliendelea kunisogelea. Ndipo ambapo waliweza kunishika na kuja kufumbua macho, nikajikuta nipo katikati ya msitu mkubwa, msitu ambao hauna mwisho, msitu ambao una kiza kinene.